Sasa hivi unaona kabisa rhythm ya timu, unaona jinsi ambavyo wanajenga mashambulizi kutoka nyuma, unaona jinsi ambavyo wana confidence. Leo ukizungumzia Simba ni timu ambayo haujui kama iko nyumbani au iko ugenini, kwa sababu wanajitahidi kucontrol games, wana control games wakiwa nyumbani, wakiwa away, wanajitahidi sana kucontrol games. Na unaweza ukaona game iliyopita ambao walikuwa away dhidi ya Sfaxien walifanikiwa kushinda goli 1-0. Simba ni timu ambayo ilidominate mchezo, lakini pia nenda katazame first half dhidi ya Constantine, Simba alidominate and then akaenda kufunga goli 1. Kwa bahati mbaya kipindi cha pili walirejea wachezaji zile dakika 15 za kwanza za kipindi cha pili waka switch off, waka concede magoli mawili and then wakapoteza mchezo. Lakini njoo pia tazama mechi ya leo jinsi ambavyo Simba wameweza kucontrol. Unamtazama Bravo ambaye alimheshimu zaidi Simba, alimheshimu zaidi kwa sababu hakuamini kama anaweza kupishana na Simba, yani kwamba toe to toe, kwamba mguu wa roho mguu wa chuma. No, alimheshimu zaidi Simba, na ni kwa sababu Simba ukitazama midfield yake ilikuwa solid kweli kweli, akina Kagoma, baadaye Debora Fernandes, ukimtazama pia Ngoma wamecheza vizuri kweli kweli, ukimtazama Ahoua kwa bahati mbaya Mpanzu bado hajafunga goli lake la kwanza, lakini ni moja kati ya mchezaji ambaye anawapa wakati mgumu sana walinzi wa timu pinzani. Movements zake, kasi aliyokuwa nayo, nguvu aliyokuwa nayo, jinsi ambavyo anaweza kuturn kwenye tight areas na kufanya mambo yanatokea kwa wengine ni kitu ambacho kinawasumbua zaidi. Mwalimu bado anaendelea kumanage muda wake. Leo amecheza dakika 52 na baadaye ndo akaja kutoka kuingia Chasambi. So unaona jinsi ambavyo mwalimu anaendelea kumtafutia nafasi sahihi ya kupata hilo goli. So goli likiingia la kwanza, I'm sure enough Mpanzu ataanza kufunga magoli, ni kwa sababu ni mtu ambaye anahitaji hiyo confidence ya kuscore goli la kwanza, la pili na la tatu, au sio? So iko hivyo, lakini mtego nadhani wa Bravo ulikuwa kwenye counter attack, na first half nilikuwa naumiza sana kichwa, why Fadlu haoni? Tunazungumza ukicheza na timu ambazo zinategemea zaidi counter attack kama Bravo, kwa sababu ndo game yao ambayo tumeiona this season ni aina ya timu ambayo inapenda zaidi kushambulia kupitia kwenye channel, kwa maana ya kushoto na kulia. Waliamini Kapombe na Zimbwe muda wote wana overlap, so waki overlap kuna nafasi wanaiacha. Kwa hiyo ukitazama viungo wao Edmilson, ukimtazama kapteni wao Francis, ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuchezea mpira. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kuconnect quick combination play, wana uwezo wa kuconnect pasi fupi fupi, then mipira wanaiweka wide. Wakiweka wide inakuwa ni kwa yule South Africa, I mean kuweza kusupply mipira kwenye box, na mipira ikipigwa kwenye box, kwa mfano mpira ukiwa upande wa kulia, winga upande wa kushoto atafanya movement kuingia kwenye box, lakini pia namba 10 na namba 9 na wote watakuwa blind side kwa upande wa center back ambaye alikuwa ni Che Malone. Kwa hiyo crosses zikipigwa na Abednego zinapigwa moja kwa moja kudondoka back post, sio kwenye 6 yard, no, zinadondoka zaidi back post. Kwa hiyo ndio maana Simba alikuwa anapata wakati mgumu sana kuweza kudili na cross ambazo zinatokea wide. So ukicheza na timu ambayo inategemea zaidi counter attack, unafanya nini kuweza kujiweka sehemu ambayo ni sahihi? Tunasema ukiwa unatoka nyuma ndo mtego wa wapinzani wanapouweka, wanakuachia mpira kwamba utakuja ukifika mstari wa katikati tutaweka pressure, tukiiba mpira sisi tunaweka mipira kwenye channel, kwa sababu mafullback wako wote wawili tayari wame overlap. You see, so kilichokuwa kinatokea ni kitu kimoja. Simba leo hawakuwa na rest defense nzuri, na hususa first half. Rest defense ni pale ambapo unatoka nyuma, unajua wapinzani watakamata kwenye counter attack. So unahitaji kuwa na rest defense at least wachezaji watano. Mara nyingi sana tulikuwa tunatarajia Kapombe abaki na Che Malone na Hamza watengeneze back three ya uongo, and then Kagoma na Ngoma au Debora Fernandes wanakuwa mbele yao. Kwa hiyo una viungo wawili ambao ni namba 6, lakini pia una fullback mmoja ambaye amebaki kama tunasema ni kama half center back, yani unamwacha abaki na ma center back wawili. Kwa hiyo tayari ni back 3, lakini una namba 6 wawili. Tayari hiyo ni rest defense. Kwa hiyo ukipoteza mpira kwenye transition, wapinzani wakakukamata, tayari una idadi ya wachezaji watano nyuma kwenye zoni yako ambayo inaweza kukabiliana na counter attack za timu pinzani. Lakini ulikuwa huoni rest defense ambayo ina watu watano ya Simba, badala yake ulikuwa unaona rest defense ambayo inakuwa na wachezaji wanne. Simba.
Wakiwa wanatoka nyuma walikuwa wana shape ya wawili wawili sita. Kwa maana gani? Nyuma alikuwa anabaki masenta baki wawili, utamkuta ni Hamza na Che Malone, lakini pia mstari wa pili una namba sita wawili, Kagoma na Ngoma au Debora Fernandes, and then wachezaji sita wanasogea mbele zaidi, kwa maana mafubeki wawili Kapombe na Zimbwe wanakuwa wide, and then namba 10 watatu kwa maana ya Ahoua, Mpanzu na Kibu Denis, lakini pia Ateba anakuwa ana room, ana uwezo wa kushuka kudrop au ana uwezo wa kuwa kwenye box.
Sasa ile ya naitumia sana. Yaani hapa naweka tu nani.
Kwa hiyo Simba wakiwa wanatoka nyuma ni 226. Sasa 226 ina maana pembeni kwenye channel kuna mianya. Zimbwe na Kapombe wana overlap all the time, ndio mianya ambayo walikuwa wanaitumia zaidi Bravos. Kwa hiyo second mianya ambayo walikuwa wanaitumia zaidi Bravos. Kwa hiyo second half I think mwalimu kuna kitu ambacho amekibadilisha zaidi. Simba wameanza kuwa compact zaidi, lakini wameendelea kuwa na belief zaidi ya kuendelea kuattack. Finally wamepata goli moja na tunazungumza mnyama into the quarter final baby. Mnyama Simba yuko robo final.